Ya mkononi natengeneza hela ndefu kutoka YouTube kwa ajili ya kuposti videos mbalimbali ninazozifanya kwa njia ya simu, ninazishare YouTube, napata hela ndefu. Lakini kuna wanangu hapa mpo Chunya, vijana kabisa, mnamiliki smartphone kali kabisa, lakini cha maana ambacho smartphone inakupa ni kutongozea Facebook.
mademu
Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa nisikilizeni wanangu, waliokutengenezea smartphone wa kutengeneza smartphone ili uje utongozee mademu, kwa sababu kama mademu hata watu wenye vitochi wanapata pia mademu. Tengeneza hela kupitia simu yako ya mkononi. Nyinyi mlioko hapa Chunya, mlioko hapa Makongolosi, kuna fursa kibao za kuzirekodi. Unafungua akaunti yako kule YouTube, rahisi kabisa. Unafungua akaunti YouTube, unaanza kuposti videos kutoka hapa, unasimulia mtu anaanzaje kuchimba dhahabu. Unasema hivi ndivyo tunavyoanzaga kuchimba dhahabu. Mwanao mmoja anakushikia simu, hebu nishikie mwanangu, usiende mbali, hela ndefu. Mwana anashika, fanya hivi kama unanirekodi, geuza kwa kama unanirekodi. Unaona? Sio unanirekodi.
Hata kurekodi hajui.
Una smartphone?
Hata kurekodi hajui.
Una smartphone au?
Eh, hajui hata kurekodi.
Hauna? Itakuwa ngumu sana. Hebu shika tu. Unaona? So ukiwa na simu yako ya smartphone kama ilivyokuwa hivyo, unaenda zako maeneo ambayo yanachimba dhahabu hapa Chunya, unampa mwanao anakushikia namna hiyo. Sasa nisikilizeni vizuri, nawaelewesha ili muanze kupata hela ndefu kutoka kwenye YouTube ambazo wewe umefanyika kuwa mteja wa watu wengine kwa muda mrefu. Unaona hiyo simu alivyoishika hivi. Sasa ili uweze kushare posti zako kwenye YouTube na zikupe hela, simu unailaza hivi. Umeona hivyo? Kuna tofauti kati ya kuisimamisha hivi na kuilaza hivi. Kwa hiyo kwa ajili ya content au videos za kuziweka YouTube, unailaza simu yako hivyo. Mwanao anashika simu, wewe unasimama kama hapo, unaanza kujieleza. Jamani, mimi majina yangu naitwa Masanja, lakini sio unaosema Masanja, utasema jina lako, si ndio?
Kuna mtu anakopi
Anakopi na kupaste kila kitu. Ukawi kwanza kurekodi sema inaitwa Masanja tena. So wewe utasema jina lako. Mimi naitwa Masanja, niko hapa Makongo. Leo nawaonyesha vile ambavyo tunaenda hatua kwa hatua ili tuweze kupata dhahabu. So mimi mfano tu, hata sijui eneo la dhahabu linakuwa gani. Unaanza kuelezea eneo lenyewe ni kama hili. Ukifika kwenye eneo kama hili tunaanza kupangua mawe. Wewe unazijua process za kufanya. Unaeleza kaklipu kako kakifika dakika 20 unakatoa, unakashare. Hilo ndio jiwe.
Hilo lina zinc hilo.
Na nini?
Hilo ndio mwamba huo.
Mwamba?
Eh, huo mwamba wa dhahabu.
Eh.
Umeliona linapong'aa hilo?
Eh, kweli. Jamani, mnaona bwana amenionyesha hivi, anasema hivi ndio.
Eh, ndio mwamba huo tunakukuzia hapa.
Ngoja nikuwekee, nitakupatia.
Eh, utakuja kudai hela.
Iache nizoezoee hapa. Unaona? Kwa hiyo sasa umeelewa mwanangu? Kwa hiyo ukipata clip yako unaingia YouTube, kuna sehemu pale ukifungua YouTube kuna namba kamekaa kama kwa kujumlisha. Ukigusa pale inakuonyesha namna ya kupost video. So unaiposti video yako pale, watakaoiangalia hiyo video wanakutengenezea hela kutoka YouTube. Kwa hiyo ukifikisha namba fulani ya wafuatiliaji YouTube wanaanza kukulipa hela. Kwa hiyo unajikuta unatengeneza hela kupitia simu yako badala.